Tuko ligi kuu, Mashujaa wamecheza mpira mzuri, lakini pia hata Prison wamecheza mpira mzuri. Hapa sisi tuko nyumbani, matarajio yetu ilikuwa ni kuwafunga, kwa sababu tukishakuwa nyumbani tunataraji tuwafunge. Na mechi iliyopita kwenye msimu wa ligi uliopita hawa hawa ndo walitufunga, lakini safari hii hawajatufunga, tumetoka draw. Ila malengo yetu ilikuwa ni kuwafunga, kwa sababu kwanza kikosi chetu cha Mashujaa kimeimarika sana, na wananchi wa Kigoma ni wananchi wanaopenda mpira, wanashabikia timu yao vizuri na wana imani na kutaka kuona ushindi mkubwa. Na kwa sababu hawa wote waliocheza hapa ni timu ambazo zinasimamiwa na majeshi yetu, Jeshi la Kujenga Taifa, Mashujaa na pamoja na wananchi. Lakini bado pia naweza kuzungumza kwamba Prison ni timu ambayo inasimamiwa na wenzetu Jeshi la Magereza. Hawa wote ni ndugu na ni familia moja. Kwa sisi kuona mpira wa leo ni burudani, ni faraja kubwa, na hasa kutokufungwa, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kufunga. Sisi, malengo yetu sisi wana Kigoma ni kuona Mashujaa wanafanya vizuri, na katika top 5 mwaka huu tunataka tuone timu yetu inafanya vizuri zaidi. Hatuna shaka leo kilichotokea kwa maana ya kutoka draw, na imani watajirekebisha timu yetu ya Mashujaa, watafanya vizuri wakati ujao kwenye mechi zinazofuata.
Mashujaa kama ambavyo tumeishuhudia imecheza mechi nzuri, isipokuwa kama ambavyo tunafahamu sasa hivi ni mwanzo wa ligi, pia timu zimejizatiti, zimekaa vizuri. Ukiangalia hata Prison namna ambavyo wamecheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Vinginevyo Mashujaa tulikuwa tunapata ushindi mapema kabisa. Kwa hiyo haya ni matokeo ya kawaida kabisa ambayo naamini Mashujaa wataendelea kuimarika kadri ambavyo ligi inavyozidi kuendelea. Kama ambavyo inafahamika kwamba sasa hivi ni mechi za mwanzoni. Kwa hiyo timu pamoja na kwamba tayari ina maandalizi, lakini inaendelea kujiimarisha zaidi na kukaa sawa sawa. Kwa hiyo tunaamini mechi ambazo zinakuja timu itafanya vizuri. Na ukiangalia hata msimu uliopita hapa Prison walikuja hapa wakaondoka wameshinda. Lakini sisi tulivyokwenda kule tukaenda kushinda 3-0 uwanja wao wa nyumbani. Sasa ukiangalia hivyo utajua kwamba tumeangusha pointi 2 leo, lakini hizi tutaenda kuzikava kwenye mechi zingine za ugenini. Kwa sababu ligi ya sasa ni ubora wako na uwezo wako. Unaweza ukashinda popote, unaweza ukapata matokeo uwanja wowote. Kwa hiyo mimi ni wasii mashabiki na wapenzi wa Mashujaa wa mkoa wa Kigoma waendelee kuwa na imani na timu yao. Na ukiangalia timu inaendelea kuimarika vizuri zaidi. Naamini tutafanya vizuri katika games zijazo ambazo sasa tunakwenda ugenini. Kwa hiyo hicho nachoweza kuzungumza kwa hatua sasa.
Mimi nasema kwa Prison na kuchukua mchezo kipindi cha kwanza. Nadhani mpira ulikuwa 50-50 kipindi cha kwanza kwa sababu tulikuwa tunashambulia na sisi tumekosa nafasi kipindi cha kwanza nyingi kuliko kipindi cha pili. Kiufupi mpira uko hivyo, mpira ni mabadiliko ya ushindani. Kwa upande mmoja utakuwa wakati mwingine wameona mpira Prison wanamiliki na sisi na wakati tunamiliki. Kikubwa ni kutumia nafasi. Mimi niseme kama tungetumia nafasi maana yake tulizipata na kipindi cha kwanza ingekuwa mechi imeisha mapema, lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri vijana wamejitahidi, haikuwa bahati yao kuzitumia nafasi ambazo wamezipata. Kwa sababu kama ulivyo mchezo huu ulikuwa na matumizi mengi ya nguvu kama unavyoona, na tulijaribu sana kuwalazimisha na mwisho wa siku tuliona bado na tukaingiza wachezaji wengine ambao wanahisi watazidi kuwa push na kuwazidi kuwalazimisha, lakini kwa upande wa leo na maana hatukuweza kutumia nafasi yoyote ambayo tumeipata kiufupi. Lakini hata hivyo mimi niseme tuendelee kuwapongeza vijana wamepambana. Kwa kweli kwanza mimi nishukuru sana na nilitegemea swala hilo litakuwa lipo. Kwa kweli ukiangalia timu yetu ina washambuliaji wazuri, na haikuwa bahati leo kwa Mgunda kutumia nafasi, wala haikuwa bahati kwa Ngushi kutumia nafasi, wala kwa Olomi kutumia nafasi. Tulikuwa na imani kubwa kwa tulioanzisha kwa aina wachezaji wao Tanzania Prison hususan ma defense. Tulikuwa tuna imani kwa wale wanaweza wakaisumbua sana katika upande ule, lakini hata hivyo haikuwa bahati, na naona kipindi cha kwanza hizo nafasi ambazo zimepatikana ni chache, lakini wachezaji wetu wameshindwa kuwa makini na kuweza kuzimalizia. Ni swala muhimu sana ambalo sasa hivi kilichotukabili sisi ni kuangalia wapi tumekosea. Wachezaji leo hawakuperform vizuri katika upande gani, basi ni swala la ushambuliaji. Kwa hivyo mimi sasa sina mashaka na kuanzia nyuma mpaka katikati, kwa bado tukaandae striker yetu na tuendelee Kwa namna gani wazitumie nafasi, kwa sababu nafasi inapatikana, inawezekana ikapatikana nafasi moja katika mchezo kama mchezo uliopita tumeweza kuitumia. Sasa leo tumepata nafasi chini ya 3 4, lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwa hivyo tuna kazi kubwa ya kuweza kuwa control na kuweza kuwatia umakini wachezaji, kuhakikisha kuwa wawe makini katika mechi ambazo zinakuja tuweze kupata matokeo. Na tukumbuke kwa sasa tunatoka tunaenda ugenini, kwa hiyo tuna mechi ngumu sana. Kupata nafasi unaweza kupata nafasi 7, lakini ushukuru kwa katika 7 umepata japo moja. Kwa hiyo nadhani mechi ya kwanza tulipata nafasi nyingi, lakini tumepata moja tumeitumia na tumeweza kupata alama 3. Leo tumepata nafasi zisizopungua kama 5, lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwa hivyo kitu muhimu kwanza timu kuhakikisha kama sisi walimu kuona inatengeneza nafasi. Hicho swala la mchezaji mwenyewe kutoa maamuzi ni swala yeye mwenyewe sasa amalize, lakini teamwork manake inahitajika kufika pale eneo ambalo la umalizaji. Na hilo kitu ambacho tushukuru sana kwa sababu Mashujaa tunaiona kila siku zikenda timu inazidi kuwa na power ya kushambulia. Kwa hivyo tunahitaji kuwa hivyo, lakini tuwe makini sana katika hilo, pamoja na kuwa tunashambulia, lakini vile tuwe na makini katika kushambuliwa ili tusiye tukaruhusu goli. Na kitu hicho sasa hivi timu yetu imepasi, na kama unavyoona tumeweza kucheza mfumo wa walinzi watatu na wametuofa hadi mechi ya leo wametuofa, pamoja na kuwa hatukupata matokeo, lakini tuwapongeze vijana bado. Kwa kweli timu inaendelea kuwa sawa, inaendelea kuwa na muunganiko mzuri, na sasa hivi kilichobakia tukatengeneze shape ambayo ya ushambuliaji zaidi, tuone nafasi tunazitumia. Asante sana.
Cha msingi ni game ilikuwa ni nzuri, na sisi tulianza kwanza kwa kuataki mfululizo ili kuhakikisha na tunaumiliki mpira na kutengeneza nafasi dakika za mwanzo, na kweli game kipindi cha kwanza tulidominate, na kipindi cha pili wakabadilika, walileta mastriker kule watatu na wakawa wanapiga mipira mirefu ili kutupa sisi shida kwenda na kurudi, na sisi tukarudi kwenye middle block, ikawa tukipata tunafanya counter attack, na ndicho kilichotokea. Lakini kikubwa zaidi mechi ilikuwa nzuri kwa timu zote mbili, na napongeza vijana wangu kwa kujituma na angalau kuweza kupata pointi moja ugenini, sio haba.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama. Mechi ilikuwa nzuri, hatujapata majeruhi so far. Tunashukuru kwa hiki tulichokipata. Mwalimu aliwaelekeza kwa maana kwenye uwanja wa mazoezi wamekuja kufanya execution kwenye mechi husika, lakini tumeshindwa kupata matokeo. Na kwa sababu pia wanasema kupata hakuna kudogo. Kwa hiyo as long as hatujapoteza, kupata hakuna kudogo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajiandaa na mechi inayofuata. Kama nilivyosema, mechi ilikuwa ya ufundi na mambo mengi, wapinzani wetu wamecheza vizuri, walijiandaa pia. Kwa hiyo kwenye mpira kuna matokeo ya aina tatu, kuna kupata sare, kushinda na kufungwa, lakini sisi hatujafungwa wala hatujashinda, tumepata sare. Kwa hiyo all in all tunajipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata, na inshallah hizi mbili ambazo tumezikosa hapa tutaenda kuzipata kwenye kiwanja cha ugenini.